السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Musa, تفضل tusome hadithi. Tumefika hadithi ngapi? 17. Sio?
عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Ahsant, barakallahu fikum. Siku nyingine tunapoanza ni vizuri mtu kuanza kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Kwa hivyo rudia, mpate rudia tena, alafu kumwombea mwandishi, unasema yaqulu almuallifu rahimahullah, yani muallifu mwandishi, ama madama mwandishi wamjua, wasema yaqulu Imamu Nawawi rahimahullah, kwa sababu madamu amekusanya ilmu hii akatuandikia na amekufa zaidi ya miaka 700 iliyopita, hakuna njia ya kumlipa ila kumwombea rahma. Kwa hivyo vitu vitatu: kumhimidi Allah, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwombea mwandishi rahma na maghfira. Tayib, tafadhali.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
يقول الإمام النووي رحمه الله: عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
رواه مسلم.
Ahsant. Hadithi hii ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah amekuwa ni mwenye kuileta hii kama hadithi ya 17. Asema Nabii Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Shaddad ibn Aus ni sahabi ambaye tutakayemwangazia, na katika kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI hii ndo hadithi ya kwanza anayetusimulia Abi Ya'la. Kwa hivyo tutamwangazia kidogo, kisha tuingie katika kusherehesha hadithi. Asema an Abi Ya'la. Abi Ya'la ni kunya, jina la mtoto wake ni Ya'la. Na Shaddad ibn Aus alikuwa na watoto watano, mmoja wa kike na wanne wa kiume. Bali katika baadhi ya riwaya alikuwa na watoto watano, wawili wa kike na watatu wa kiume. Alhasil, aliyekuwa ni mkubwa zaidi ni Ya'la ambaye ni mtoto wa kiume, ndipo akaitwa Abu Ya'la. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Shaddad ibn Aus jina lake ni Shaddad ibn Aus ibn Thabit al-Khazraji al-Ansari radhiyallahu anhu ardah. Na babake yeye mwanzo ni mtu wa Madina, ni mzaliwa wa Madina, ni katika masahaba ambao walisilimu Madina wa kwanza, bali babake Aus ibn Thabit ni katika wale watu ambao waliosilimu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja Madina. Aus ibn Thabit radhiyallahu anhu alikuwa ni katika wale ambao waliokuja katika bai'a wakakuwa ni wenye kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla, wakaingia naye maelewano kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja Madina, wakachukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam wakija Madina watamlinda na kumnusuru na kumhifadhi na kuwa ni mwenye kumpinga, mwenye kumpiga vita anayempiga vita. Katika wale watu ambao waliomwambia Mtume aje Madina sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aje Madina ni babake Aus ibn Thabit. Na Aus ibn Thabit aliuawa katika vita vya Uhud, alihudhuria vita vya Badr kisha akahudhuria vita vya Uhud. Katika masahaba 70 waliouawa pamoja na Hamza ibn Abdul Muttalib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asadullah, Ni Aus ibn Thabit radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hii inakupatia picha Shaddad radhiyallahu anhu ametoka kutoka familia gani, na ammi yake Shaddad ibn Aus ni Hassan ibn Thabit. Shaddad huitwa Shaddad ibn Aus ibn Thabit, ankole yake ni Hassan ibn Thabit, na Hassan ibn Thabit alikuwa ni katika watu wa Madina pia, na ni ammi yake Shaddad ibn Aus. Na Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu alikuwa ni shairu Rasulillah. Shairu Rasulillah bimaana yeye ndo alikuwa akimtungia mashairi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama hizo hakuna jambo ambalo lilikuwa likiwafaa Waarabu kama mtu kuwa na mtu ambaye ana ufasaha, anayekuwa ni mwenye kuzungumza Kiarabu na kuwatetea, na afadhali mtu kumpiga upanga kuliko yeye kutukanwa ama kuzungumziwa kupitia mashairi, kwa sababu wakati huo kama vile social media iko sasa inavyotumika, wakati huo ilikuwa ikitumika mashairi. The way social media is important right now, hivyo ndo ilivyokuwa zama hizo. Zama hizo ilikuwa ni mtu yainuka, mtungaji mashairi, yozungumza mashairi fulani, alafu kila mtu anaeleza hiyo mashairi. Umesikia amesemaje? Umesikia watu wamesemaje juu yake? Sasa Hassan ibn Thabit ni ammi yake Aus ibn Shaddad, na Hassan ibn Thabit alikufa akiwa na miaka 120. Miaka 60 aliishi katika ukafiri na miaka 60 akaishi katika Uislamu, radhiyallahu anhu wa ardhahu. Na huwa shairu Rasulillah, kiasi cha kuwa Quraish na watu ambao walikuwa wakija kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika mji wa Madina pamoja na Waislamu, akija kuwavamia Waislamu, yeye kazi yake ilikuwa ni kurusha mashairi. Sasa ile mashairi inaenea, na saa zingine ilikuwa mashairi yake inafaa kuliko upanga, kwa sababu hiyo ndio media wakati huo. Kwa hivyo Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu ametoka kutoka boma kama hii, ametoka kutoka nyumba kama hii. Na Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alipofanya hijra ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, tayari alikuwa shasilimu, kwa sababu babake alikuwa katika wale ambao waliosilimu. Na Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alipokuja, walipofanya hijra masahaba wengine wametoka Makka wakaja Madina, Ar-Rasul kama ilivyokuwa ada yake, watu wanapokuja Madina mwanzo wa Uislamu, kwa sababu Ansar wako tayari kunusuru dini ya Allah, Muhajirin wamefanya hijra kutoka miji yao Makka wakaja Madina, na kule walipotoka Makka walitoka wakikimbia, walitoka wakaacha mali yao, walitoka hawana mbele hawana nyuma. Sasa wewe fikiria mtu ambaye ameishi maisha ya utajiri, ameishi kwa maisha ya neema, akuja Madina na hana mbele wala nyuma. So Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akha baina al-muhajirin wal ansar, akawa kila ansar moja anapewa muhajiri moja, wanakuwa kama mandugu, wanaishi pamoja, wanagawanya mali, wanasaidiana. Sasa Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alibahatika akafanywa ndugu yake katika muhajirin au ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu mke wake wa kwanza alikuwa ni Ruqayyah binti Rasulillah, Ruqayyah binti Rasulillah, mwanzo alipokuja kufanya hijra. Na Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alibahatika akawa yeye ndo mwenye kumhudumia Uthman na mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayyah kabla hajafa. Kukaa na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ikamwathiri, akawa anakuwa ni mwenye kuwa na khushu, anakuwa ni mwenye kupata ilmu. Alikuwa na upole kama alivyokuwa na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema upole na wema na huruma alikuwa naye na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, mpaka malaika wanamuonea haya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wa arda. Sasa yeye kule kukaa na Uthman ibn Affan ikamwathiri, akawa tabia zake zinaanza kuwa ni kama ya nani? Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Warabu wanamsema, wanasema asahibu sahib, asahibu rafiki yako, sahib he pulls you.
Ikiwa ni mtu wa kheri atakuvuta kwa kheri, ikiwa ni mtu wa shari atakuvuta kwa shari. Kwa hivyo alikuwa akijulikana kwa ilmu alikuwa naye, alikuwa akijulikana kwa zuhud, alikuwa dunia si kitu kubwa kwake, alikuwa akijulikana kwa ibada zake kama vile alivyokuwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Je, mwajua ya kwamba Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni mwenye kuswali swala ya usiku akisoma Qur'ani yote kwa rakaa moja, akisema Allahu akbar, akianza suratul Fatiha, akiendelea asoma suratul Baqara, Al-Imran, suratul Nisa, suratul Maida, akiendelea mpaka Birabbin Nas, every night with one rakaa. Uthman ibn Affan. Sasa yeye pia Shaddad ibn Aus akawa yeye pia ni mtu wa ibada kama vile alivyokuwa nani Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Yani ukitaka wewe upate kushajiika na upate morali ya kufanya ibada, tafuta mtu mwenye kuwa na ibada, itakusaidia. Sasa huyu kule kusahibiana na Uthman ibn Affan, akawa na tabia kama za Uthman ibn Affan, akijulikana kwa ibada zake, hofu ya Mwenyezi Mungu, dunia si kitu kubwa kwake. Hivi ndo alivyokuwa Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Na Shaddad ibn Aus katika khilafa ya masahaba mwanzo walikuwa wanamtambua, walikuwa wakimtambua ucha Mungu wake na ilmu aliyokuwa nayo. Asema Abu Darda radhiyallahu anhu, asema inna likulli ummatin faqih wa inna faqiha hadhihi al-umma Shaddad ibn Aus. Asema Abu Darda sahabi radhiyallahu anhu, yani ni alivyokuwa mpaka masahaba wenzake wanamtambua, wanasema huyu ufahamu wa dini aliyokuwa nao hakuna mfano wake katika umma. Bali asema Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, asema minan nas man utiya ilman wa lam yuta hilman, kuna watu wamepewa ilmu lakini hawana upole, hawajui kukaa na watu. Wa minhum man utiya hilman wa lam yuta ilman, na kuna watu wanajua kukaa na watu, ni wapole wazuri, wanajua kuishi na watu, lakini hawajapewa ilmu. Wa kwanza amepewa ilmu lakini hana upole. Wa pili amepewa upole, ajua kuishi na watu lakini hana ilmu. Wa minhum man utiya ilman wa hilman, na kuna watu Allah amewapatia ilmu na amewapatia upole na wanajua kukaa na kuishi na watu. Allahumma ja'alna minhum. Sasa kwa nini Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anasema maneno haya? Asema wa inna Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu min alladhina utul ilma wal hilm. Na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu ni katika wale wachache ambao Allah aliwapatia ilmu akawapatia hilmu. Allah amewapatia elimu akawapatia upole na tabia nzuri na kujua kukaa na watu vizuri na kuishi na watu vizuri. Sasa Shaddad ibn Aus hakujulikana kwa ilmu yake, alikuwa kujulikana kwa tabia zake nzuri na tabia zake njema, na sisi pia Allah atujalie inshallah. Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alikuwa akijulikana kwa dhikri, alikuwa akisema sana, hasatan alikuwa kujulikana kwa istighfar. Istighfar yake ilikuwa ni nyingi, akiomba Mwenyezi Mungu msamaha, akisema astaghfirullah astaghfirullah. Na Shaddad ibn Aus pia alikuwa akijulikana kwa ibada zake, na ibada ambayo alikuwa akifanya sana ilikuwa ni as-sala, kuswali. Bali aliyetusimulia, weza kukaa vizuri, umechoka, semeni mashaallah tabarakallah. Tayeb, Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu alikuwa akijulikana kwa swala zake na istighfari zake, bali usiku kila anapojaribu kulala usingizi wamruka, akisema Allahumma inna an-nara qad halat baini wa baina an-nawm, akisema ya Allah, moto wa Jahannam ninavyofikiria imenizuia mimi nishindwe kulala usiku.
Kila akijaribu kukaa akifikiria juu ya moto wa Jahannam, usingizi unaruka. Basi aenda yatawadha, yaswali mpaka inapofika asubuhi. Na hivi ndio ilivyokuwa usiku wake. Na Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu alikuwa akijulikana kwa qiyamul layl, kuswali usiku na istighfar na dawamu istighfar. Bali katika yule ambao waliotusimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-istighfar, a'dhamu al-istighfar ni hadith ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, inajulikana kama sayyidul istighfar. Ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu na wataka kumwomba msamaha, hakuna njia kubwa ya kumwomba msamaha kama dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dua hii aliyesikia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Shaddad ibn Aus, na imetufikia kupitia Shaddad ibn Aus. Shaddad ibn Aus anasimulia sema kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza sayyidul istighfar ni mtu kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii hadithi imepokea katika Sahih al-Bukhari. Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu asema an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala sayyidul istighfar an taqul Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Rawahu al-Bukhari. Asema Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu ya kwamba sayyidul istighfar, yani katika istighfar kule kuomba msamaha, the top and the best ni hii ambayo aliyosema. Sasa hii tunasema asubuhi na jioni katika adhkar sabah na adhkar masa, si mjua tunasema kila asubuhi na kila jioni. Kwa hivyo ni katika istighfar bora. Ukitaka kumwomba Allah msamaha, yani wewe wahisi nimefika mbali, makosa niliyofanya ni makubwa sana. Yani ukifika mathalan uko haji, Mwenyezi Mungu amekujalia umeenda haji, uko mbele ya Kaaba siku ya Arafa, siku ya Lailatul Qadr, soma hii. Hakuna njia bora ya kumwomba Allah msamaha kama kuomba hiyo. Inshallah, naomba watu wahifadhi hii. Si sote watu wa madhambi bwana, ama kuna malaika baina yetu? Kwa hivyo tuhifadhi hii dua inshallah. Tayib. Kwa hivyo aliyetufundisha dua hii na dhikri hii na sayyidul istighfar ni Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Yeye ndo alisikia kutoka nani? Rasul sallallahu alayhi wasallam. Imagine sisi tusoma kila asubuhi na jioni, thawabu zote zinamrudia yeye, kwa sababu yeye ndo alisikia kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha, sio? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amtakabalie. Kumalizia, Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu aliishi Madina toka kuzaliwa kwake, alipoishi alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka akafa, bado yuko Madina. Akakaa Madina zama za Khalifati Rasulillah Abi Bakr radhiyallahu anhu, akakaa Madina zama za Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tofauti ya khilafa ya Abi Bakr radhiyallahu anhu na Umar, mwanzo ni muda. Umar radhiyallahu anhu zaidi ya miaka 10, Abu Bakar alikuwa khalifa chini ya miaka 2. Jambo la pili, tofauti kubwa baina khilafa ya Abi Bakr radhiyallahu anhu na Umar. Abu Bakr radhiyallahu anhu aliposhika uongozi na alipokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikatokezea fitna katika nchi za Kiislamu ama sehemu Waislamu wako, bali wengine wakatoka katika Uislamu. Sasa bidii ya Abu Bakar ilikuwa ni mwanzo aiweke sawa nyumba yake kabla hajaenda Rome, hajaenda Roma, hajaenda Persia, Ilibidi mwanzo he puts his house in order. Kabidi sasa yeye awakusanye Waislamu, awalete pamoja, wenye kutoka katika Uislamu wapige vita, wenye kukataa zaka wapige vita. Sasa by the time Abu Bakar radhiallahu anhu kabla hajafa, dola ya Kiislamu imerudi kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka iko chini yake. Alipokufa Hijaz na watu Najd wanaanza kusilimu, watu wameingia katika Uislamu, but alipokufa serikali ikashuka. Sasa Umar, Abu Bakar radhiallahu anhu kazi yake ikawa ni kurudisha serikali iwe sawa. Alipokufa serikali ikarudi kama ilivyokuwa zama za nani? Za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, baada hapo Umar radhiallahu anhu madamu amedhibiti Abu Bakar radhiallahu anhu, ikawa sasa tofauti ya pili ya kubwa ni kwamba Umar sasa akaanza kueneza Uislamu na kuweza kufanya dawa na kuingia vita na Rum na Furs, Persia na Rome, na serikali ya Kiislamu ikapanuka sana. Ikabidi Umar radhiallahu anhu achague governors, wulat, achague governors, nani atakuwa Iraq, nani atakuwa Sham, nani atakuwa hizi sehemu zingine, nani atakuwa Masr. Sasa hizi zote Uislamu huku chini imeenea mpaka Afrika, juu imeenea mpaka Russia, upande wa kulia imeenea mpaka Iraq, upande wa kushoto Madina, na serikali imeenea mpaka Sham, Suria, Damascus, mpaka Palestine. Sasa ikabidi achague governors wa kila sehemu. Akamchagua Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu awe ndo governor wa Hims. Hims, governor wa Hims. Hims iko Suria leo, mji wa Hims. Alikuwa governor wa kwanza pale ni Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu akawa ndo kiongozi pale. Uthman alipochaguliwa kuwa khalifa, na tulisema yeye na Uthman walikuwa ni mandugu, walifanya na katika Muhajirin na Ansar. Uthman radhiyallahu anhu alipochaguliwa kwa khalifa akamwambia Shaddad ibn Aus abakie Hims, bado abakie pale kwa gavana. Alipouawa Uthman ibn Affan alishindwa kubakia uongozi, he gave up, akasema mimi siwezi, madamu Uthman ameuawa, na walikuwa ni karibu, sio? Makumbuka nimesema walikuwa karibu sana. Akaacha uongozi na governorship, akaingia Palestine, Beit al-Maqdis, akaanza kufanya ibada na akazikwa Beit al-Maqdis, Jerusalem. Leo ukienda kaburi lake ipo Shaddad ibn Aus katika mji wa Beit al-Maqdis radhiyallahu anhu wa arda. Huyu ndo Shaddad ibn Aus, alikufa akiwa na miaka 85, 85 years, na alikufa katika Palestine, na alikufa akiwa ameacha watoto watano, miongoni mwao akiwa ni Ya'la. Ndipo ikaja hadithi ya Abi Ya'la radhiyallahu anhu. Ni mara ya kwanza tunamwangazia Shaddad ibn Aus, nafikiri mtamjua, sio? Kwa hivyo katika majina mazuri waweza kumtolea mtoto wako ni Shaddad radhiyallahu anhu wa arda. Tuje katika hadithi ambaye anayotusimulia An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, rawahu Muslim. Shaddad ibn Aus atusimulia asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha kataba al-ihsan, Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuwajibisha al-ihsan, wema, ala kulli shay, juu ya kila kitu. Tumeamrishwa tufanye wema katika kila jambo na katika kila kitu, hata pia katika sehemu ambapo hakuna huruma mtu anaweza kuona. Kuna baadhi ya hali, kuna baadhi ya mambo haihitaji huruma, wengine hufikiria, lakini hapo pia wema inaamrishwa. Akataja mifano miwili Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, na mnapoua uweni kwa njia nzuri, na tutaeleza akusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha dhabahtum, na mnapochinja, Fa ahsinu dhibha, na muchinje vizuri. Kisha akasema waliyuhidda ahadukum shafrata, na mmoja wenu kisu anachochinjia awe ndiye mwenye kuitia makali vizuri, hiyo ni kali inakata haraka. Waliyurih dhabihatahu, na ampunguze shida mnyama anayemchinja. Turudi katika mwanzo wa hadithi, inna Allaha kataba, Mwenyezi Mungu ameandika, na kataba inakusudiwa ni amefaradhisha, amewajibisha. Katika Qur'ani mathalan, Allah anasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, imekuwa ni wajibu kwenu kwenda jihadi japokuwa hampendi tendo la jihadi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atumia kutiba katika amri ya saum. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, imekuwa ni wajibu kwenu kufunga. Kwa hivyo katika sheria ya Mwenyezi Mungu saa zingine inapokuja katika Qur'ani au katika hadithi, kutiba inakuja bimaana ni wajibu, ni lazima. Jambo la pili, al-ihsan, kufanya wema. Na ihsan Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah anasema wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaik. Allah anasema fanyeni wema, kwa hakika Allah anapenda wale ambao wanaofanya wema. Katika Qur'an Allah anasema fanyeni wema kama vile Allah alivyowafanyia wema. Be good the way Allah has been good to you. Sasa al-ihsan, wema inayotajwa hapa imeamrishwa katika Qur'ani pia, na wema hii huja katika sampuli mbili. Wema Allah aliyotuamrisha katika Qur'ani au katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekuja katika hali mbili. Hali ya kwanza, wema ambayo ni lazima uifanye, hauna khiari. Mathalan, wa bil walidaini ihsana. Kule kufanya ihsani, wengine wasema mfanyie ihsani, mfanyie wema. They think kwamba ihsani ni kama kitu you are going just out of your way, si lazima. Kuna wema nyingine ni lazima ufanye, sawaan mzazi wako awe ni mzuri, sawaan awe ni mbaya, sawaan awe ni Mwislamu, sawaan awe ni kafiri. Wema kufanyia wazazi ni lazima, sawaan anakuunga mkono, sawaan anakupinga. Amri ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Sasa kuna wema ambayo unatakana ufanye ni ya lazima, haijalishi, na kuna wema ambayo ni ya ziada, si lazima. Mathalan, aina ya wema ambayo si lazima, umepita hapa hivi umeona mtu amekuwa na njaa, ukatoka ukamsaidia ukampatia chakula, itaamu taam. Japokuwa saa zingine ikiwa unayo na wajua na shida, unatakana ufanye wema. Alhasil, wema ni aina mbili. Kuna ihsan ambayo ni ya lazima kama birrul walidaini, kama alivyosema Allah, wa bil walidaini ihsana, na kuna ihsan ambayo si ya lazima, bimaana ukikosa kufanya wapata dhambi. Mathalan, mtu amepotea njia, amekuuliza swali, saa zingine wengine una haraka una nini, si sawa na ile wema ya kumfanyia mzazi. Ile ya mzazi ni lazima, nafikiri imeeleweka, sio? Kwa hivyo nukta hizi tatu lazima tufahamu. Kutiba bimaana ni lazima, ihsan Allah ameamrisha, na wema ambaye Allah ameamrisha, Allah yuwapenda wenye kufanya wema, wallahu yuhibbul muhsinin. Juu yake Allah anatuambia katika Qur'an, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaik, fanyeni wema kama Allah vile alivyofanya wema. Mathalan, wewe ulipotaka kuoa hauna mtu kukusaidia, basi Allah akajalia fulani akaja akakusupport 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 mpaka ukamaliza kufanya ndoa yako. Sasa siku nyingine akaja mtu akakwambia, nataka kuoa, nisaidie, ni support. Si wewe Allah alikufanya wema ukaweza kuoa ukapata support? Basi Allah anakuambia kama vile mimi nimekufanyia wema, wafanyie wenzako, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaik. Kwa hivyo wema Allah ameamrisha katika Qur'ani, bali Allah yuwapenda Wanaofanya wema. Allahumma ja'alna minhum. Na wema tumesema kuna aina mbili, kuna ile ya lazima na kuna ile ambayo ni ya mandub inayopendekezwa. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, yani wema imeamrishwa katika kila kitu, juu ya kila kitu. Hakuna kitu ambacho hauambiwi ufanye kwa njia nzuri na kwa njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Kila kitu lazima ufanye kwa njia nzuri. Kisha angalia mifano iliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atoa mifano ya mambo ambayo mtu anaona hapa hakuna huruma, maliza. Mfano wa kwanza, mifano miwili ametoa. Mfano wa kwanza ni mfano wa kuua, mfano wa pili ni mfano wa kuchinja. Kuua mathalan, nyumbani ameingia nyoka, umeambia nyoka atoke, amekataa kutoka, mkaanza kumpiga yule nyoka. Yule nyoka waweza kumpiga kwa kichwa imalizike, lakini utaona mtu anachukua yamkata kidogo kidogo, upanga. Hivyo sivyo alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mathalan, katika wanyama ambayo au wadudu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza tunaweza kuwaua ni scorpion, sio? Scorpion. Scorpion kwa lugha ya Kiarabu hujulikana kama al-aqrab. Al-aqrab, scorpion, hata ikiwa ndani ya Maka ambapo hufai kuua, una ruhusa ya kuua. Sasa waweza kuchukua kiatu ukampiga ukammaliza, lakini utaona mtu atachukua amshike, atoe guu moja, atoe guu la pili, amdissect, afanye nini? Sasa hivyo sivyo, umepewa ruhusa kuua, lakini si namna hiyo. Kama unaua mmalize mara moja, mpunguzie shida, lakini hii mambo ya biology na kufanya hivi si sawa. Katika wema mathalan ni kumalizana na wanyama wa bahari. Utaona watu wengine huchukua lobsters, na lobsters yani katika mambo ya kuhuzunisha, especially hao wapishi ambao wanapika vyakula vya international cuisine. Ukiona wanachukua lobsters, wanachukua crab, wanamuingiza ndani ya moto, maji ya moto kuchemka akiwa hai. Allah amekuruhusu umue na upate kula, lakini si namna hiyo. Ndipo Allah ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mnapoua basi tumieni njia nzuri. Haimaanishi umepewa ruhusa ya kuua basi unafanya unavyotaka, la, si namna hiyo. Bali wengine katika makosa wanaofanya, kama saa zingine nyumba, especially ukiwa unaishi nyumba ya plot ya chini, ground floor, saa zingine ndani ya mchanga kuna wadudu. Sasa wale wadudu wakiingia ndani, unafanya fumigation. Wengine hawana time ya fumigation, na mimi najua adabu ya, anaenda kuchemsha maji moto, shwa, anamwagilia, wadudu wanakufa. Mtume sala salam amekataza, hufai kuadhibu mtu kupitia moto. Allah peke yake ndo ana ruhusa ya kuadhibu kitu kupitia moto. So just because umepewa ruhusa ya kuua haimaanishi unamaliza na unaharibu vile unavyotaka, bali katika uuaji, unapoua basi unatumia kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo haileti shida, ambayo haiumizi wala haitesi. Just get done with it once and for all. Kama ni lobster, kuna mahali hapa shingo ukipiga kisu kwa nyuma anakufa, mtie ndani ya maji moto. Wengine wanachukua crabs, especially wanyama wa bahari, samaki hizi za si samaki, kwa Kiingereza wanaita crustacean, sio? Wanaingiza ndani ya mafuta akiwa mzima ama maji moto akiwa mzima. La, umepewa ruhusa, lakini si namna hiyo. Tayib, fa idha qataltum fa ahsinu qitla. Hapa pana swali, je, saa zingine unaruhusiwa kuua kwa njia mbaya? Unaruhusiwa? Naam, unaruhusiwa ikiwa yule aliye ni mtu yeye mwenyewe ameua akaua kwa njia mbaya. Mathalan, nitatoa mfano miwili. Mfano wa kwanza, mwanzo Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa, anayeua na nyinyi pia mumueni. Mathalan, amekuja mtu hata kama ni Muislamu, ameua Muislamu mwenzake bila sababu. Allah ametuamrisha an-nafsu bin-nafsi, nafsi kwa nafsi, maadamu ameua na yeye pia atauawa.
Tayib, ikiwa yeye ametumia njia mbaya ya kuua, na yeye pia atapitishwa hiyo njia mbaya. Mathalan, Rasul sallallahu alaihi wasallam zama zake kuna visa viwili vilitokezea. Kisa cha kwanza ni kisa cha mwanamke ambaye alikuwa ni Muislamu. Myahudi mmoja alikuwa akiishi Madina, alimpata. Alipompata akamuua, akawa amemuua kwa njia ya kumleta mawe na kuchukua mawe kwa upande wa kulia na kushoto, akimpiga naye kwa kichwa, akimpiga naye kwa kichwa, akimpiga naye kwa kichwa, mpaka yule binti akafa katika hali hiyo. Maiti ya yule binti akapatikana. Baadaye akashikwa yule Myahudi akaletwa Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni kukata kichwa, lakini hakuuawa hivyo. Vile vile alivyofanya ndipo akafanya, akachukuliwa mawe akapigwa. Ni amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni hali ambayo ni exception. Mfano wa pili tulitaja katika sira kisa cha Al-Uraniyin, tulitaja katika darsa ya juzi, sio? Tulizungumzia Al-Uraniyin katika darsa ya sira, tulitaja juzi siku ya Jumatano kisa cha Al-Uraniyin, na ni kisa ambacho watu walikuja Madina wakajifanya Waislamu, wakasilimu wakiwa wagonjwa, wakaangaliwa, wakakaa Madina, maradhi ikazidi, wakasema tunataka sisi hatujazoea kukaa mjini, wacha tuende nje. Wakadhoofika mpaka rangi yao ikabadilika. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa waende nje ya Madina, akawapatia ngamia na mchuma anayechunga ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakaangaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wakunywe min abwaliha wa albaniha, wakunywe maziwa ya ngamia na mkojo ya ngamia. Basi wakapata tiba, wakapona. Mwenyezi Mungu akajalia dawa yao iko katika maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Bali maradhi ilitoka, rangi ya mwili wao ikabadilika, rangi ya mwili wao ikabadilika, wakaongeza mwili, wakapata nguvu. Hawa watu wanane baadaye wakamgeukia yule anayechunga ngamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamshika, wakampiga, wakamkata mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wakachukua msumari wakadunga katika macho yake, wakapata ngamia, wakakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaudhika, na hakuna watu ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaua na kuwatesa kama hawa watu. Walipoletwa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma masahaba, wakaenda wakashikwa pamoja na ngamia. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaomba, kwa sababu walikimbia, wakakimbia pamoja na ngamia. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wapotee, wasijue njia namna kutoka nje za Madina. So wakapotea, wakashikwa na masahaba, wakaletwa nje ya Madina, na wao wakafanya hivyo hivyo, wakakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, ama kulingana na hali. Wengine wakakatwa mkono wa kushoto na mguu wa kulia, opposite sides. Kisha wakalazwa kama vile walivyomfanya yule sahabi, ikachukuliwa msumari ikadungwa kwa macho yao, wakawekwa kwa jua, wakafa mpaka damu ikatoka, wakiomba tupeni maji, hakuna maji, wakafa katika hali kama hiyo. Sasa inapokuja fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, kuna baadhi ya hali inaruhusiwa ikiwa mtu yeye mwenyewe amechangia. Nafikiri umeelewa. Maadamu yeye alipokuwa yuaua alitesa, alipokuwa yamuua yule mtu, yeye pia atateswa kama vile alivyomtesa yule mtu aliyemuua. Tayib, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Na hikma tulisema katika darsa iliyotangulia, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo wa al-Uraniyin, ili iwe ni funzo, wasijione kwamba Waislamu ni wajinga. Mtu anaweza kuja Madina akajifanya Muislamu akatoka akafanya anavyotaka akasamehewa. La, iwe ni hofu kwao na Waislamu wapate kuheshimika na wasione kama damu ya Waislamu ni damu rahisi. Na ukimfanyia Muislamu makosa usione kwamba utaachwa hivi hivi, you will pay the price, kwa sababu wanadamu wengine mpaka wakuogope hawakai mbali na wewe, wengine mpaka wakuogope.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni onyo kwa wale wanaokuja. Na baada ya hapo hakuna mtu alikuja Madina akasema uongo, akaja akafanya vile alivyofanya, ikawa ndo mwanzo na mwisho. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mnapochinja, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chinjeni kwa njia nzuri, fanyeni wema mnapochinja. Katika kufanya wema ni kwamba usimchinje yule mbuzi ama kondoo mbele ya mbuzi mwingine, utakuwa umemua mara mbili, umemua kwa hofu na mara ya pili umemua kwa upanga, kwa kisu. Kwa hivyo katika kufanya wema, na hii ni katika mambo ambayo makosa hufanyika siku za Eid. Utaona kuna mbuzi tatu, wanne, watano sehemu moja, achukuliwa kwanza achinjwa mbele ya wale wengine. Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukataza hiyo, si katika wema. Umeruhusiwa kuchinja na ule nyama halali, lakini kuna mbinu ya kufanya. Sasa haimaanishi kwa sababu unachinja hakuna huruma, hapa ni kumaliza. La, katika wema ya kuchinja ni kwamba huchinji mbele ya mbuzi mwingine, mbuzi wa kwanza. La pili katika wema ambayo watakana ufanye unapochinja, ametutajia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa ahsinu dhibha waliyuhidda ahadukum shafrata, na mmoja wenu aitie makali kile chombo anachotumia kuchinjia. Unaitia makali kivipi? Kama ni kisu unaitia makali na kuinoa, you sharpen it. Kwa nini? Hikma iko hapa, waliyurih dhabihatahu, amalize mara moja, kwa sababu kama ile kisu haina ukali utaisukuma leo yote mbele na nyuma na wazidi kumuumiza. Lakini ikiwa ni kali unaipitisha mara moja na ushampumzisha. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam mpumzisheni huyo kondoo ama mbuzi ama ngamia mnaochinja, mpumzisheni, msimtie mateso na adhabu. Sasa waliyurih dhabihatahu, mpumzisheni, mmalizeni kwa haraka. Sasa hii katika kuchinja, waliyuhidda ahadukum shafrata, kutia makali kisu, hikma iko hapa, unaipumzisha haraka, unaipitisha mara moja. Lakini kama kisu si kali, you try, unaipitisha mbele na nyuma, mbele na nyuma, inakuwa ni sahali. Mfano mkubwa naweza kukupatia, unapoenda hospitali, ukitaka kujua makali lazima chombo iwe ni ikiwa sharp, it's easy for you. Kuna daktari tulikuwa nao Mombasa wawili, sitataja jina zao, waishi katika mji wa Mombasa. Kuna mmoja akikudunga sindano, hiyo sindano itakaa miezi uchungu pale alipokudunga, yaani mkono wake alikuwa ni moto sana. Na kuna mwingine anapokudunga huu, kwa sababu ni mzuri, nitataja jina lake, Dr. Ashraf, akikudunga hata uhisi, hata watoto pia ni afueni. Then baadaye I realized kwa nini, nikajiuliza kwa nini huyu mwanzo huu wa kwanza akikudunga, alafu yachukua ile spirit na pamba cotton aisugua hivi. Sasa hiyo sehemu mimi kuna siku alinidunga sindano, uchungu ulibakia miezi kadhaa, hata ukikaa you can feel it. Mombasa anajulikana na daktari, sisemi jina lake. Na huu mwingine mzuri anapokudunga hata uhisi, aitwa Dr. Ashraf. Nikamuuliza, nikamwona anapodunga ile, akishatia needle anadunga katika ile chupa ya dawa iko na raba, si mnajua? Sasa akivuta na akivuta ile sindano, akiitoa ile dawa iko pale ndani, anabadilisha ile mdomo wa juu tena, anachukua mdomo mpya, achukua mdomo mpya. Ile mdomo mpya because it's sharp, haijatumika kudunga raba, ikiingia inaingia haraka, hata huumii. Hasa na hii ndio mfano wa kisu. Kisu ikiwa ni kali unamaliza mara moja, lakini ikiwa kisu si kali unaisugua unaisugua, wamuumiza. Sasa Mtume sasa anasema falyurih dhabihatahu, mmoja wenu aipumzishe mnyama kama ni kondoo, mbuzi, make it easy for him, malizana naye mara moja. Kwa hivyo hii ndo hadithi yetu ya leo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Idha dhabahtum faahsinu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith ya Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amewajibisha tufanye wema juu ya kila kitu, bali hata mahali ambapo waona hakuna huruma ama hakuna kufanya wema, lazima pia ufanye wema. Akataja mifano miwili sallallahu alaihi wasallam, asema fa idha qataltum fa ahsinu qitla, na mnapoua basi uweni kwa njia nzuri, kwa njia wema. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mnapochinja chinjeni kwa njia ambayo ni nzuri. Akatoa mfano njia ya kuchinja kwa njia nzuri, asema waliyuhidda ahadukum shafrata, na mmoja wenu aitie makali chombo anachoitumia kuchinjia mbuzi, waliyurih au mnyama, waliyurih dhabihatahu, na mpumzishe, ammalize haraka. Sawa, mmalize haraka. Hii ndo hadithi yetu ya leo, na tutataja faida kadhaa. Faida ya kwanza ni rahma ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu ameamrisha tufanye wema juu ya kila kitu, hata katika sehemu ambazo tunaona kwamba hakuna wema. Jambo la pili, Allah ametulazimisha na ametuwajibishia tufanye hii wema, na wema ni lazima na ni ustaarabu. Wema ni lazima, ama kwa wanadamu ni ustaarabu. Bimaana ikiwa hujui kufanya wema wala hujui kukaa na watu, itakuwa ni shida. Katika njia nyingine ni kwamba tumeamrishwa tufanye wema katika kuua, na pia ningependa kuchukua fursa hii kuwaonya wapishi ambao wanaopika vyakula vya baharini. Saa zingine mtu akichukua pweza, mnajua pweza sio? Pweza is octopus. Si mnajua pweza? Pweza ni octopus. Mshaona vile wanavyopigwa eh? Mshaona vile pweza wanavyopigwa? Just Google, angalia how octopus wanapigwa. Yaani akitolewa baharini kuna rungu mwanzo yule mvuvi yuko nayo, yaweka ile rungu mwanzo, anampiga anampiga mpaka pweza afe. Sasa siampitishe kisu mara moja, hata kama umepewa ruhusa kuua, si namna hiyo. Kadhalika nimetoa mfano wa crustaceans wanapopikwa, ima crabs ama lobsters. Shida iliyoko, mtu atachukua crab amtie ndani ya maji moto hivyo hivyo kabla hajamuua. That's not the right way. Hivyo sivyo. Kwa hivyo ya ikhwan, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nuhsina dhibha, na pia si kuua peke yake, na tunapochinja basi tuchinje kwa njia nzuri. Katika njia nzuri ya kuchinja na wema, nimetaja mfano miwili. Mfano wa kwanza, unapochinja mbuzi na kuna mbuzi mwingine mbele yake unataka kumchinja, usimchinje huyo mbele ya mwenzake, utakuwa umemuua mara mbili. Mara kwanza umemuua kwa kumtia hofu, yaani ushamuua, ashakufa kabla hujamchinja kwa sababu ya hofu. Kwa sababu moyo ikipata shida, basi mwili mzima umepata shida. Jambo la pili ni kuichinja, kutia makali chombo unachotumia. Katika faida ya hadithi hii pia, ulazima ni lazima kisu ama chombo unaitumia you sharpen it, unaitia makali, ni lazima. Ukimwona mtu yochinja na ametumia hiyo kisu kwa mathala mbuzi 10 20 mara moja, mwambie no, nenda kaishape itumie tena, kwa sababu kila anapoitumia makali inafanya nini? Inapungua. Kwa hivyo afadhali apate mathala, lazima kuwe na ratio kwa kisu moja unapoitia makali vizuri, watumia kwa mbuzi kiasi gani. Katika amri au faida ya hadithi hii ni kwamba irahatu dhabiha, kumpumzisha yule mnyama, bimaana kumsahalishia amwage damu haraka na umchinje kwa njia nzuri. Kwa Kwa hivyo haya ni katika adabu ambayo mtu lazima ajifundishe na lazima afundishe watoto wake, lazima afundishe watoto wake. Tatoa kisa tukumalizia. Katika wanyama ambaye tumeruhusiwa tuwaue ni panya. Panya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita fuwaisiqa. Panya ni mnyama mbaya, ni kiumbe ambacho anaweza shetani na jini wanaweza kumtumia, anaweza kutumiwa pia katika kuficha vitu. Panya anaweza kukuletea maradhi. Panya kukikuwa na moto, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tusilale kama moto iko ndani ya nyumba, lazima muizime ile moto. Mathalan kama ni kandili, kama ni nini, izimeni mulale, kwa sababu akija panya, shetani atamtumia huyo panya na majini na wenye kufanya sihir kuchoma nyumba nzima, ataweza kuwasha moto ndani ya nyumba. Kwa hivyo ni mnyama ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam jina aliyoitumia ameita fuwaisiqa, yani ni mnyama ambaye ni washari, ni mharibifu. Kazi ya panya ni kuharibu, hana faida. Japokuwa siku hizi wazungu wamekuja wakatudanganya, waweza kufanya panya kama pet, kama ndani ya nyumba, kama kwa keju, ukampatia cheese, sijui kama unaona. Lakini panya hakubali hata kwa watoto. Tom and Jerry, kila siku ushakuwa na Tom akimkubali Jerry. Tayib, kisa ambayo inataja, japokuwa Allah ametuamrisha tuwaue, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza. Kuna mmoja alifanya ujinga, alichukua gas, petroli hii, gas hizi kerosene, akamwagilia mwagilia, akamwashia kibiriti. Hivyo sivyo alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu, na he paid the price mwenye nyumba. Yule panya naye akakimbia akizunguka, akashikisha moto ile pazia, akashikiza moto sofa, kwa sababu anachomeka, yukimbia huku na kule carpet, na kila anapokimbia ile mafuta aliyomwagiliwa inaanguka chini, na ikianguka moto inashika, nyumba nzima iliungua. Hata iko hiyo video, hata Mufti Menk alizungumzia, sijui kama mmeiona, mshai kuiona Mufti Menk akizungumzia hiyo video. Hivyo sivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo sivyo ilivyokuwa mwelekeo Mwenyezi Mungu. Qataltum fa ahsinu qitla, hiyo ndio mwelekeo tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mwelekeo tuliopewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapo inshallah tutakuwa tumefikia kikomo cha darsa yetu ya leo. Inshallah tutaendelea na hadithi ya 18 katika darsa inayokuja. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa ant khalaqtana wa nahnu 'abiduk wa nahnu ala 'ahdika wa wa'dika ma istata'na. Na'udhu bika min sharri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika 'alayna wa nabu'u laka bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.